Yusufu anatajwa vizuri mbele ya Farao. Kwa nini anatajwa vizuri mbele ya Farao? Kwa sababu ya ubora, sio kwa sababu ni mcha Mungu. Kanisa, haleluya. Watu wakianza kukudiscuss kwa ajili ya kuinuliwa kwako, watadiscuss uchaji Mungu ni kweli, kwa maana ya character, lakini mwisho wa siku watataka kujua huyu mtu ni bora. Kinachomfanya huyu mtu awe na ujasiri hivi, unajua inachukua ujasiri kiasi gani kuweza kumrecommend mtu kwa mfalme? Haujawahi kufikiria ili jambo lilikuwa ni kubwa kiasi gani? Yaani unamwambia mfalme kwamba ninamfahamu mtu ambaye anaweza kufanya hiki unachotaka. Ili uweze kufanya hivyo ni lazima uwe umejihakikishia sana kuhusiana na huyo mtu. Kanisa, haleluya. Na Yusufu anatajwa kwa uzuri mbele ya mfalme Farao. Sio uzuri ambao aliuonesha ikulu, ni uzuri ambao aliuonesha gerezani. Mahali ambapo kulikuwa hakuna sababu za yeye kuwa mzuri. Mahali ambapo kulikuwa hakuna sababu za yeye kuwa excellent. Hakukuwa na waziri anaangalia kule. Hakukuwa na serikali inaangalia kule. Walikuwa ni wafungwa peke yao. Lakini in the midst of that, Yusufu akachagua kuwa ni mtu ambaye ni excellent. You see, mara nyingi tunaingia kwenye mitego kufikiri kwamba no one is watching. Hallelujah. Nimekwambia mara nyingi sana, watu watakao kusaidia kukuinua sio wale ambao wako ikulu leo, ni wale ambao uko nao sasa hivi kwenye maisha. Waliompeleka ikulu Yusufu sio watu wa ikulu, walikuwa ni watu ambao walikuwa nao gerezani. Watendee mema watu sasa hivi kwa sababu haujui kesho watakuwa wapi. Waoneshe ubora kwa sababu haujui kesho watakuongelea wapi. Kanisa, haleluya. You see, huyo rafiki ambaye umekaa naye hapo pembeni, haujui miaka mitatu baadaye atakuwa wapi. Unajua? Stori zetu zinaandikwa na Mungu. Haleluya. You don't know huyo mtu atakuwa nani kwenye hili taifa. Nisikilize watu wa Mungu, kuna watu ambao wameinuliwa kwenye nafasi kubwa zaidi sana, lakini hawawezi kuwashika mikono marafiki zao. Sio kwa sababu hawawapendi. Najua watawaita majina kwamba they don't care, tulikuwaga naye, sijui tufanye nini. No, mtu akimwangalia huyo rafiki anajua tu kabisa nikimleta huku, sio tu kwamba mimi nitafedheheka, huyu jamaa ataharibu mambo. Unataka watu wakutaje kwa ujasiri. Yaani mtu awe mbele ya mfalme afu asifikirie mara mbili, aseme ninamfahamu mtu. Hamjasoma maandiko Samueli wa kwanza sura ya 16? Bwana sifiwe. Yanamuongelea Daudi. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 18, maandiko yanasema Daudi akatajwa mbele za nani? Za mfalme, kama ilivyokuwa Yusufu. Now, mambo ambayo Daudi anatajwa kwamba aliyafanya, hakuyafanya ikulu ambako anakaguliwa, aliyafanya mahali ambapo alikuwa hakaguliwi. Watu wa Mungu, mnanisikia? Mimi nina stress hili jambo kwa sababu ninafikiri ni la muhimu kwako. Excellence haitakiwi kuwa wakati unapokaguliwa, inatakiwa kuwa ni maisha yako. Kwa sababu hata hivyo haujui watu wanakuangalia saa ngapi. Kwa hiyo ni bora uwe bora wakati wote, wanapokuangalia na wasipokuangalia, ili wanapokuangalia wakukute katika ubora wako. Kuna mtu nimeongea naye hapa. Daudi akatajwa. Angalia sifa ambazo Daudi anatajwa hapa mbele ya mfalme. Anasema ninamfahamu kijana mmoja, kijana wa mzee Jese. Praise the Lord. Alafu angalia sifa anazotajwa, ni hodari wa vita. Hii vita Daudi alipigana wapi? Wapi? Wapi Daudi alipigana vita mpaka akaitwa hodari wa vita? Kwa sababu mimi na wewe tunajua vita yake ya kwanza ambayo imekuwa recorded ni anakutana na Goliath. Hii ni sura ya 16, hajapigana na Goliath, lakini anatajwa kuwa ni shujaa hodari wa vita. Bwana sifiwe. Huyu mtu anayemtaja hapa Daudi, anamtaja mbele ya mfalme hivyo, anamtaja anasema, mzee, yule kijana anajua kuongea. Hivi unajua maandiko yanaposema anajua kuongea, wafalme wanapojadili alafu anasema anajua kuongea, maana yake huyu mtu ana lugha ya kiuongozi. Haongei kama mtu wa mitaani. Ana skills za communication kama king. Kanisa, haleluya. Remember, hapa tayari Daudi alishapakwa mafuta, si ndio?
Mafuta ya kuwa mfalme. Bwana sifiwe. Ngoja nikwambie ambacho mimi huwa ninafikiri kwenye moyo wangu kuhusiana na Daudi. Ninafikiria hivi. Daudi baada ya kupakwa mafuta akajua kwamba Bwana amekusudia kumfanya kuwa mfalme. Alianza kuishi kama mfalme porini akiwa anachunga kondoo. Hakuna mtu anamwangalia. Daudi alianza kuishi kama mfalme. Hallelujah. You see, ukishajua Mungu amekukusudia kuwa nani au kuwa nini, anza kuishi kana kwamba umeshakuwa huyo mtu. Kwa nini watu kuna vitu hawafanyi, wanafikiria watafanya wakiwa wakubwa? Meanwhile, ili wawe wakubwa wanahitajika kuvifanya hivyo vitu. Ngoja nirudie, nivunje vizuri. Mtu anasema nikiwa mkubwa, nikiwa na pesa, nikiwa na nafasi, nitakuwa mtu bora. Hizo ni akili za watu wasiokuwa na akili nzuri. Usichokijua ni kwamba ili uwe huyo mtu mkubwa ambaye unamtaka, ni lazima uwe mtu bora. Vingi ya vitu ambavyo tunafikiri kwamba tutafanya tukiwa wakubwa ndio ambavyo tunatakiwa tuwe tunafanya ili tuwe wakubwa. Tunataka exceptional, tuwe excellent ili tuwe wakubwa. Sio tuwe wakubwa ndio tuwe excellent.